Familia moja eneo la Kiambiu, kaunti ya Nairobi, inalilia haki baada ya mtoto wao mchanga kufariki siku moja baada ya kuzaliwa kutokana na kile wanachodai ni utepetevu wa madaktari. Mwanahabari wetu Nuru Abdulaziz alitembelea familia hiyo na kutuandalia taarifa hii.
Stacy Wanjiru mwenye umri wa miaka 19 alijaliwa mtoto wa kiume tarehe 20 mwezi Disemba mwendo wa saa 11 na dakika 40 alfajiri katika kituo cha afya cha Bahati, kaunti ya Nairobi. Alipoletewa mtoto aligundua mtoto ana tatizo.
Nikasikia mtoto hapumui vizuri, nikamwambia huyu mtoto hapumui vizuri, akaniambia mnyonyeshe alafu utulie. Kwenda kunyonyesha mtoto, mtoto anapiga nduru, hataki kunyonya.
Jitihada za Wanjiru za kujaribu kutaka mtoto wake ahudumiwe ziliambulia patupu.
Sasa the whole day nilishinda nikiambia madaktari, huyu mtoto hayuko sawa, mtoto hayuko sawa, wanishughulikie. Sasa mimi nikashindwa ndafanya nini, wakampatia glucose. Hiyo glucose I think alimpea mara mbili.
Wanjiru anamlaumu daktari aliyemhudumia kwa kile anachodai ni utepetevu.
Huyo mtoto alikuwa sawa, ni kupumua tu ndio ilikuwa shida yake, na kama angemshughulikia mapema sifikiri kuna kitu kaa hiyo ingetokea.
Aidha, siku ya pili mtoto huyo anadaiwa kupelekwa katika hospitali ya Pumwani akiwa katika hali mahututi.
Akapelekwa nasari, alafu akawekwa kwa oxygen. Vile aliwekwa kwa oxygen, daktari akaniita akaniambiaje, hawa watu wamemess mtoto wangu, kama wangempeleka mapema hiyo kitu ingefanyika.
Mtoto wa Wanjiru alifariki akitibiwa hospitalini Pumwani tarehe 21 mwezi huu. Tulienda hadi katika kituo cha afya cha Bahati alipojifungua Wanjiru kutaka kujua kilichojiri. Lakini muuguzi tuliyezungumza naye alitushauri kurejea Ijumaa ili kuzungumza na wanaohusika. Nuru Abdulaziz, NTV.